Leo ndio leo, michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2021 inaanza rasmi hapa. Mtanange utapigwa kwenye dimba hili la Olembe kati ya wenyeji Cameroon wakicheza na Burkina Faso. Na matangazo haya unaweza kuyapata mubashara ukiwa Kenya unasikiliza Radio Maisha, ukiwa Tanzania unapata matangazo kupitia Kiss FM, BBC Ulimwengu wa Soka, matangazo mubashara kutoka Cameroon, Kombe la Mataifa ya Afrika 2021 inayochezwa 2022.
Ulimwengu wa soka unatambua masuala mengi sana. AFCON inatarajia pia kuanza katika uwanja mchezo mmoja leo, uwanja wa Olembe pale, mechi ya ufunguzi kabisa AFCON mwaka 2021, lakini pia inachezwa mwaka 2022. Sasa Salim Kikeke Mtanzania ambaye pia anashuhudia timu yake haipo katika hii michuano baada ya kupitia pia changamoto mbalimbali, yuko nje ya uwanja akiripoti mubashara kabisa masuala mbalimbali, na nikueleza kabisa katika uwanja huu bwana, kuna takribani wahudumu wengi kabisa katika michezo, lakini kueleza pia moja kati ya kitu muhimu sana katika hii michuano kutakuwa pia na zile assistance zile video ambazo zitakuwa zinawasaidia waamuzi mbalimbali kuweza kung'amua na kuona pia baadhi ya makosa ambayo yakifanyika, ili basi wasaidie kutenda haki zaidi. Kwa hivyo tarajia pia hiyo. Kwa hivyo Salim Kikeke yuko katika uwanja huu hapa nje kabisa akishuhudia watu wakiingia kwa zamu na akiripoti kabisa, ameweka picha hapo akionyesha kabisa ni mwandishi wa habari wa kimataifa ambaye yuko hapa katika uwanja mkubwa kabisa kwa ajili ya kushuhudia hii michuano, na amevaa kabisa jezi kali kabisa mauzi wa timu ya taifa ya Tanzania kuwakilisha nchi ya Tanzania katika hii michuano mikubwa. Sasa shuhudia pia wakali wengine ambao wanacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara, golikipa Diarra Djigui pia utamshuhudia akiwa na taifa lake la Mali, wakina Peter Banda pia hajaachwa na taifa lake la Malawi na wachezaji wengine ambao wapo katika hiyo michuano ambao wanacheza kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Utawasikiza pia wakitamba kila mmoja kwa namna yake, wakionyesha uwezo wake katika hii michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Ni furaha iliyoje kuwaona pia mastaa hawa wakifanya makubwa, sawa. Na michezo pia inatarajia kuanza mapema sana. Samuel Eto'o ndo rais wa shirikisho la kabumbu katika taifa la Kameruni kule nyumbani kwao. Sasa jana pia tulishuhudia namna ambavyo akiwapa nafasi kampani kubwa kabisa baadhi ya masuperstar wa taifa hilo akifanya nao mazoezi, akiwa nao gym kufanya makubwa. Kikeke azidi kuripoti matukio yote muhimu, lakini kueleza kabisa sisi tutakuwa tunakuletea pia matangazo haya zamu kwa zamu, yapate kila matukio muhimu, ufahamu nini ambacho kimeendelea katika bara la Afrika katika michuano kule nchini Cameroon.